Siku ya pili tangu tumeanza mwezi wa 4 mwaka 2020, na hapa ni mahali ambapo tunakutana kila siku majira na nyakati kama hizi. Naitwa Harris Kapiga na hapa panaitwa Habari Clouds.
Habari Clouds inakupa dakika 30 za kina zenye tija na zinazozingatia wakati wako kutoka pembe zote za dunia.
Hizi ni Habari Tanzania. Aliyekuwa mtangazaji na mwandishi wa habari katika shirika la utangazaji Tanzania TBC, Marine Hassan Marine amezikwa mapema leo asubuhi katika makaburi ya Mwanakwerekwe, mkoa wa Mjini Magharibi Unguja. Taarifa ya Khalid Jumanne kutoka Zanzibar inasomwa kwako na Jacqueline Kombe.
Akizungumza katika msiba huo, Waziri wa Habari, Utamaduni, Sanaa na Michezo Dr. Harrison Mwakyembe, ambaye ameiwakilisha serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, amesema serikali itaendelea kuuthamini mchango wote aliyoutoa Marine enzi za uhai wake kwa kile alichokifanya katika taifa hili kupitia tasnia yake ya habari.
Kwa kifupi, tumetingishika sana kutokana na kifo cha Marine, kwa sababu alikuwa ni kijana ambaye kwa kweli sio tu kwamba alikuwa mchapakazi mzuri sana katika shirika letu, lakini vile vile mchango wake hautakuja kusahaulika kwa kazi kubwa ambayo ameifanya na ambayo tutaendelea kama rejea ili kuweza kukumbuka kazi alifanya.
Nao baadhi ya viongozi wa vyama vya siasa waliohudhuria mazishi hayo wamesema taifa limeondokewa na mtu muhimu sana katika tasnia ya habari wakati bado anahitajika.
Na tumeondokewa na ndugu yetu mpendwa, kijana mchapakazi, ameondoka katika muda ambao bado huduma yake inahitajika kwenye taifa hili.
Yaani maisha sio umri unaoishi, bali nini unachokifanya katika wakati ambako Mungu amekujalia kuishi. Sasa unaweza ukaishi miaka mingi sana, utakumbukwa na lipi? Na unaweza ukaishi kwa miaka michache sana, lakini je, utakumbukwa na lipi?
Aidha, kwa upande wa baadhi ya wafanyakazi wa TBC na waandishi wa habari kutoka visiwani Zanzibar, walimwelezea Marine kwa namna walivyokuwa wakimfahamu na mchango aliyoutoa enzi za uhai wake.
Unajua saa nyingine unasema unaweza ukashindwa uanzie wapi uishie wapi, kwa sababu Marine Hassan Marine, kinachotokea kwa sasa hivi na kwa taifa, ndio unapokugundua kwamba wale ambao wafahamu, unaona kumbe huyu mtu alikuwa na umuhimu kwetu sisi. Kwangu mimi binafsi, Marine alikuwa na umuhimu mkubwa sana kwangu.
Ilikuwa ni kijana aliyejituma sana, tofauti na vijana wengi wa leo, alafu mbunifu, alikuwa anaweza kuisarifu lugha ya Kiswahili vizuri sana. Na kubwa zaidi ambalo nilimpendea ni kwamba katika eneo la huzuni alikuwa anazungumza lafzi tunaita tone ya huzuni, na kwenye furaha anaonyesha bashasha.
Hakika sisi ni wa Allah na kwake yeye ni marejeo. Mungu ailaze roho ya marehemu mahali pema peponi. Amin.
Siku za mwanadamu aliyezaliwa na mwanamke ni chache sana na zimejaa mateso. Mungu na atusaidie kuzihesabu siku zetu. Watanzania waishio nchini Marekani wameendelea kuchukua tahadhari ya virusi vya COVID-19 ambavyo kwa sasa vinatishia zaidi nchini humo, na huku wengi wao wakilazimika kusitisha shughuli zote kama ilivyoamriwa na serikali. Muda mfupi ujao tu mwenzetu Mahija yeye atazungumza kwa njia ya Skype na mmoja wa Tanzania waishio nchini humo, Musa Musa.
New York na Marekani kwa ujumla, hali ikoje hivi sasa?
Kwa kweli kwa mji wetu New York shughuli zote zimesimama. Only kazi ambazo zinafanyika ni zile zinaitwa central work, kwa maana ni subway, mabasi ya New York Transit na Metro North na Long Island Railroad, New Jersey Transit, ma restaurant ziko wazi, lakini only unaalau kuchukua ni take out. Unaruhusiwa kwenda kuchukua chakula chako na kuondoka, Uber Eat na lakini kila kitu kwa kweli kimesimama. Kwa hiyo hata ma supermarket yako wazi, kwa hiyo mnakaa mita 3 in between mtu na mtu, kwa hiyo mnaingia kwa awamu. Kwa hiyo ni mji umesimama kwa kweli.
Mji umesimama, hiyo hali inawaathiri vipi kiuchumi?
Inaathiri kwa sababu hakuna kinachofanyika, na nchi ni tajiri, lakini still ina sheki kwa sababu watu hawafanyi kazi, hamna anayelipwa. Wanafanya utaratibu ambao ni raia na resident permit ambao wanafanya kazi kihalali kuapply. Kuna kitu kinaitwa unemployment. Yeah. Kwa hiyo una apply ili kupata pesa za kukidhi haja zako.
Na vipi Watanzania ambao wanaishi huko Marekani kuhusiana na hili janga la corona, wenyewe hawajaamua kurudi nyumbani ama kuna zuio la kutotoka na kuingia?
Hamna kinachoingia wala kinachotoka hapa, especially mji wetu New York City, hakuna kinachoingia wala kinachotoka. Kwa watu wote mnawasiliana kwa simu, mnajuliana hali. Kwa mimi upande wangu napata simu nyingi, napata message nyingi kutoka mbalimbali ya nchi, sehemu mbalimbali za dunia, watu kuniuliza hali ukoje. Alhamdulillah, kwa upande wangu namshukuru Mwenyezi Mungu, lakini hali ni tete kwa kweli.
Hali ni tete. Na vipi katika watu ambao pengine wameshapoteza maisha? Hakuna Mtanzania ambaye amepoteza maisha?
Marekani hakuna, lakini ila mimi nimepoteza anko wangu kama 5 days ago in France, na amekufa na hiyo corona. Lakini kama Mtanzania no, sijui, lakini najua baadhi ya watu ni wa Marekani ambao wamefariki na hiyo corona.
Mbali na zuio ambalo limewekwa, kuna utaratibu mwingine ambao unafanyika pengine wa kuhakikisha labda maambukizi hayo hayaenei nchi nzima ya Marekani?
Ya, ndio watu wanachukua tahadhari wenyewe mikononi mwao, na serikali vile vile inatoa msisitizo watu wakae mbali, hakuna magrupu, hakuna misikiti, hakuna kuswali, hakuna kanisani, hakuna jimu, yani kila kitu kimesimama kwa kweli.
Hiyo ilikuwa ni taarifa ya Mahija, alikuwa akiongea na Tanzania anaishi kule Marekani juu ya ugonjwa huu ambao wa virusi vya COVID-19. Na hapa kwetu Tanzania tunatakiwa kuchukua tahadhari mno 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 kuliko ambavyo tunafikiri kabisa. Tuongeze mara 200 ikiwezekana, kunawa mikono, kutoka kwenye mikusanyiko, ukipiga chafya hakikisha unapigia hapa, usishike mipua na macho, ni la muhimu sana la kuzingatia sasa hivi. Hii ni Habari Clouds. Nikiachana na habari hizo za corona kule Marekani, baada ya mwanaume mmoja huko wilayani Bukombe kutengeneza jeneza kwa kile ambacho kimedaiwa kuwa ni manyanyaso kutoka kwa familia yake, Clouds TV imemtafuta Bivumilia John ambaye yeye ni mke wa Sylvester Bihayo aliyedaiwa kumnyanyasa mume wake na kubainisha sababu ya yeye kuweza kutengana na mume wake. Sasa Kasisi Costa ameandaa taarifa hii hapa, inaletwa kwako na Antiba Shima Edward.
Hapa ni nyumbani kwa Bivumilia. Baada ya kutengana na mumewe, ameamua kujenga makazi mengine hapa, huku akiendeleza shughuli yake ya uganga wa kienyeji. Huku na huku anabainisha kisa cha kuachana na mumewe.
Ugomvi wa mume wangu umeanza kabla hajaugua. Nikawa nafanya kazi zangu na yeye bahati nzuri namshukuru Mungu na kazi yake ya uagent akawa nayo. Tumeendesha maendeleo. Mimi kwangu kidogo nikayaona yanaenda vizuri kulingana na shida nilizokuwa nazo. Mume wangu akawa analewa pombe sana. Anakunywa pombe na wanawake. Mume wangu nilimsihi, kamwambia mume wangu, abu acha pombe, tuendeleze maisha. Pombe si kitu, wanawake si kitu.
Kuhusiana na mumewe kutengeneza na kuandaa jeneza kwa ajili ya mazishi yake, Bivumilia anabainisha kuwa alishangazwa na kitendo hicho.
Sikuona jambo geni sana kuambiwa mchawi, kwa sababu mimi niko bega kwa bega. Nikajiuliza, hivi kama nimemtoa kafara mume wangu, kwa nini nitoe pesa zote hizi? Milioni 30 natoa pesa. Na yule anayekuwa anamuuguza, mimi nikamuuliza, kaka, hivi mimi nimemtoa mume wangu kafara, nimezaa naye watoto wote hawa, na katika kazi tumekuwa naye miongoni na ushirikiano, mimi kwa nini nimweke kafara?
Clouds TV ikataka kufahamu iwapo Bivumilia yuko tayari kurejeana na mume wake, na haya ndiyo majibu yake.
Mimi kwa shida nilizozipata, hapana, Naombeni mnisamehe, shida nimezipata nyingi. Mimi nilijitenga huku, tukawa tunaishi kwa njia ya matundubali. Nilikubali kabisa, nikaacha nyumba kama ile, nikaendelea kulala nje na watoto wangu nikiwa nao.
Mimi nikawa namwambia baba, acha vurugu kwa sababu wewe ni mgonjwa, acha kulewa, acha fujo, sio nzuri, uzingatie tiba. Lakini baba hakusikia. Nilikuwa namwambia, ananiambia sasa, toka nimeacha kunywa pombe, mbona hata siponi, mbona matatizo bado tu yananifuata. Nikamwambia ipo siku baba utapona.
Je, ni hatua zipi ambazo mkuu wa wilaya hii Saidi Nkumba amechukua ili kukabiliana na tatizo hili baada ya kuzungumza kwa mara ya kwanza na kuahidi kuchukua hatua?
Baada ya maelezo hayo ya awali, nilishatoa maelekezo kwa afisa tarafa aweze kufuatilia, na kwa bahati nzuri sana alishawaita hao watu wawili wakakaa wakazungumza. Kwa hiyo nimeona sasa ni vizuri nitumie fursa hii sasa kuwaita sasa wote wa pande zote mbili. Nitashirikisha vile vile baadhi ya viongozi wa maeneo yao.
Kuishi kwingi kuona mengi. Chama cha Madaktari Tanzania MAT kimeishauri serikali kupitia Wizara ya Afya kupitisha utaratibu wa kutoa dawa za kipindi cha miezi mitatu kwa wagonjwa wanaotumia mfumo wa kuchukua dawa za muda mrefu ili kuweza kuepusha misongamano kwenye vituo vya afya. Taarifa kamili huyu ni Mahija Zayumba.
Mapambano dhidi ya virusi vya korona yanaendelea kila kona ya dunia. Shirika la Afya la Umoja wa Mataifa WHO na mashirika ya afya ya mataifa mbalimbali yanahaha kutoa maelekezo ya namna bora ya kujikinga na maradhi hayo ambayo bado hayajapata tiba wala chanjo. Nchini Tanzania, Rais wa chama cha madaktari MAT Dr. Elisha Osati anatoa wito kwa serikali kuongeza vifaa tiba katika vituo vya afya ili kuboresha zaidi tahadhari ya ugonjwa huo.
Niombe serikali pia, kwa sababu madaktari pamoja na hao watumishi wanahitaji vifaa vya kutosha kwa ajili ya kutolea huduma na kwa ajili pia kujikinga wenyewe. Tunahitaji vifaa kama maski, tunahitaji vifaa ambavyo tunaita PPEs, yani yale magauni na vifaa vyote vya kujikinga tusipate kuambukizwa, kwa sababu madaktari wakiambukizwa inakuwa ni shida kuendelea kutoa huduma.
Aidha, kuhusu watu wanaochukua dawa kwa mfumo wa vipindi, Dr. Osati akawa na ushauri kwa serikali.
Mfano wagonjwa ambao wana magonjwa sugu, kwa mfano pressure, ugonjwa wa kisukari, wenye maumivu ya migongo na misuli, ambao wanakuja kwa ajili tu ya kuongezewa dawa, au wale wa HIV, tunaomba serikali na hao wadau kuweza kuwaruhusu au kuruhusu hospitali kuweza kutoa dawa za muda mrefu.
Ikumbukwe kuwa hadi sasa Tanzania inahesabu jumla ya kesi 20 za wagonjwa wa korona.
Rafiki yako Mwewe pia nalo jambo kaona nini, karibu uweze kuungana na Jicho la Mwewe.
Asalale do, hivi macho yenu yanaona vizuri hiki ambacho Mwewe amekiona? Hili ni eneo la Tabata Relini, jirani kabisa na ofisi za gazeti la Mwananchi. Eneo hili lina makazi ya watu na wamekuwa wakiishi katika hali hii kwa miaka mingi tu. Sasa Mwewe anawauliza wahusika wa masuala ya mazingira, hivi hamuoni kuwa hii ni hatari? Mnachukua tahadhari gani ya kuwaokoa maelfu ya wakazi wa eneo hili, hususan wakati huu ambapo mvua zinanyesha? Hii ni hatari. Maisha ya wakazi wa eneo hili yapo hatarini kabisa, au hamuoni? Hebu tazama nyumba hizi, tazama na hizi, kisha hizi, umeziona eh? Zipo hatarini hizo, na watu wanalala usingizi kabisa mpaka wanaota na kuna kucha. Wahusika, kumbukeni, usipoziba nyufa utajenga ukuta. Hatari hii inapaswa kuchukuliwa hatua mapema ili baadaye tusije kulaumiana na kuonyesheana vidole. Kutoka eneo hili la Tabata Relini, Mwewe jukumu lake ni kuonyesha tu. Kazi kwenu wahusika.
Asante kuchagua Habari Cloud siku hii ya leo. Kinachofuata tunatembea mimi na wewe katika habari kimataifa.
Hitaji kwenda na muda, ungana na habari kimataifa kwa habari za wakati huo huo.